Assalamu alaikum. Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi chetu cha Ripoti Horizon. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Siku za Eid zinapowadia, basi kila mzazi huwa ana pilka pilka za kuweza kutafuta nguo, mavazi mazuri ya mtoto wake na hata kumpeleka mahali pa kuweza kupata kujienjoy, yani kusherekea. Ni sherehe kama hizi ambazo watoto kutoka kaunti ya Nairobi kwa mayatima zaidi ya 600 wameweza kusherekea kwa siku kama hii, the annual Eid Fun Day. Je, mtoto wako ameweza kusherekea na ameweza kutembea katika, kama sisi katika kaunti ya Mombasa tunaenda Makadara, lakini mtoto yatima anaenda wapi? Ndio maana tuko katika sherehe hii ya Eid Fun Day ambapo mayatima wameweza kukusanyika na tabasamu na furaha. Assalamu alaikum. Ujambo, kwa majina waitwa nani?
Sijambo. Isa Adam.
Isa Adam, kutoka wapi?
Mama Fatuma.
Mama Fatuma, hebu niambie sherehe hii huwa uonaje?
Iko nzuri, tunasherehekea vizuri na tunashukuru, tunamshukuru Allah kwa kutukaribisha Eid Mubarak.
Sasa kila mwaka inapofika, wewe huwa wangoja siku kama hii ifike ama wana?
Naam, nangoja.
Niambie Eid yako ilikuwaje?
Ilikuwa salama alhamdulillah.
Sasa hivi umeweza naona kuna bembea, kuna mpira, kuna bouncing castle, kuna camel, kuna horse. Wewe niambie mpaka saa hii umekuja saa ngapi na umeweza kufanya mangapi?
Tulikuja saa 1 na tumeanza kucheza wakati tulikuja na bado tunaendelea na mchezo.
Wewe umefanya nini wewe?
Nimecheza kwa bouncing castle, merry go round, kupanda ngamia na wanyama.
Mtazamaji, huu ni mmojawapo tu ya mtoto ambaye ameweza kuonesha furaha yake ya kuwa katika uwanja huu wa Sarali. Ukionyesha kwamba ni tabasamu ya mtoto mmoja tu, lakini tuweze kwenda ndani tuweze kupata watoto zaidi kujua ni nini wanafanya, ni mangapi wanafanya hadi sasa hii. Kama tulivyojua kwamba kuna paka kikundi za madaktari ambao wako tayari kuweza kuhudumia watoto ambao iwapo watabembea, wataanguka ama kutapata kitu chochote, wako tayari katika uwanja wa Sarali kuweza kuwahudumia. Labda niangalie mtoto mwenye makelele ananifananisha na mimi nilipokuwa mdogo. Asalamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam.
Waitwa nani?
Salahuddin.
Salahuddin. Na wewe unaitwa nani?
Khabab.
Khawabu. Uko na miaka mingapi?
5.
5. Haya, leo umeweza kuja hapa kufanya nini?
Fun day.
Eid with fun day is okay, ama Eid without fun day is okay?
It's fun day.
Eid fun day. Ni mmoja tu wa watoto anaitwa Salahuddin, amesema anamchunga mwenzake. Hiyo ni kitu nzuri kuangalia, ni kwamba ni jambo tu la kuweza kusaidiana. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kila mtoto anafurahi na ameweza kusaidiwa. Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Tuanze na majina ya Shamima nani?
Naitwa Shamima. Shamima Omar.
Shamima Omar. Labda umetoka sehemu gani ya Nairobi?
Nimetoka Dandora Village Children's Home.
Umeweza kuleta watoto.
Yeah, tumeleta watoto.
Hebu niambie watoto na hii ni Eid Fun Day iko ni huwa ni nini kwao hasa?
Fun day at least they get a chance kucheza cheza cause normally wako kwa nyumba kila siku na shule. So at least it fun day wanapata chance, wanaenda nje, wanacheza kama watoto wengine wanaendanga ma fun days. So at least this is their chance pia ku experience what other children wana experience.
Je, kama jamii tumeweza kuwatenga watoto hawa?
Kama jamii hawashughulikangi na hawa watoto. Sasa hii siku ya Eid Fun Day, alhamdulillah, hawa wanawakumbuka. Juu kawaida hawa wako tu peke yao. Hawa have the normal lives of other children.
So huwa watoto kama hawa wanalala usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, wamelala kweli?
Kama jana wajalala, hawezi lala wakijua leo ni siku ya Eid Fun Day. Hawezi lala, ni kukesha tu, wanafikiria tu vile leo kutakuwa.
Mashaallah. So wakirejea nyumbani watoto hawa wakoje?
Yeah. Wakirejea nyumbani at least wanakuwa happy. Hata Tuesday wakienda shule wata have stories kuambia hao wengine vile hao huambiwa. Pia hao pia pictures watawaonyesha na stories. At least they have memories in their minds.
So, wito kwa jamii na viongozi wa Kiislamu ni gani?
Ni kuwasihi wasisahau hao watoto mayatima, wajue pia hao ni watoto kama wengine. Senye wanakumbuka wao pia wanakumbuka kuna yatima mahali, at least unaweza kumbuka once a time, unamsaidia saidia mara moja moja.
Assalamu alaikum. Labda uniambie siku ya Fun Day kwa watoto hawa mayatima ni hisia zao ziko vipi?
Hisia zao wanakuanga na furaha kwa ajili wanakumbukwa, wanaona pia wanakumbukwa kijumla.
So kama jamii na viongozi tunafaa kufanya vitu gani kuhakikisha kwamba watoto kama hawa wasingoje tu Eid peke yake, uwe kwamba kuna kitu ambao wanafurahikia?
Tusiongoje Eid peke yake, tunaweza ifanya kila after 3 months break, after 3 months.
Itakuwa mzuri kwao.
Shukran sana, Mungu awajaze kwa ile bidii mnayofanya kwa watoto hawa. Na mtazamaji, kama ulivyojua, hawa ni baadhi ya wasimamizi wa mayatima katika mtaa wa Dandora, kaunti ya Nairobi. Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba watoto hawa wanangoja hadi Eid, lakini heri moja kuliko kukosa kitu. Ni kwamba watoto hawa wameweza kufurahikia, kama ulivyosikia, hawakuweza kulala. Ni hisia tofauti ambazo hata mtoto wa kawaida aliyoko nyumbani na mzazi wake wanafikiria na anahisi usiku wa kuamkia siku ya Eid, ama siku anajua anaenda mahali kama Makadara ama Sarali kuweza kujienjoy. Twende ndani kuangalia watoto wengine ambao wataweza kuongea na sisi kuweza kujua zaidi hisia zao ni gani kuhusiana na hili ni fun day. Hata mimi nitaweza kwenda kubembea, kupanda ngamia iwapo nitaweza kupata fursa. Assalamu alaikum.
Salam.
Waitwa nani?
Suheila.
Suhaila, watoka wapi?
Mareba.
Vari, una miaka mingapi?
9.
Na umepanda farasi? Hukuogopa?
Eh.
Hasa Eid yako ni vipi hapa?
Nzuri.
Ni nzuri. Aya, sasa huu ni baadhi ya mtoto. Tutaendelea huko ndani kuangalia. Ustadh, salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Labda kwa majina na watoka upande gani?
Na mimi ni Sheikh Qasim Uthman na toka White House Islamic Center, hiyo children home ya White House Utawala. Alhamdulillah, I'm so happy kuhudhuria hii fun day ya leo na napongeza sana admins group. Alhamdulillah, mimi naona watoto wote wako na furaha, wako na nyoyo zao zimefunguka. Ule ambao kwamba alikuwa na huzuni, kwa sababu wale watoto ambao kwamba tunalea, tunaelewa wengi wao ni aitam na wengine wasiojiweza, nyoyo zao zinafunguka, wanafeel wako huria, wanapendwa na wanafeel wako kama watoto wengine wa kawaida, tena wanakuwa zaidi ya wengine wale wa kawaida.
Na wanapendwa. Ni kweli. Labda sasa tunaona kama jamii na viongozi wa Kiislamu tunapaswa kufanya jambo gani kuhakikisha watoto hawa si tungoje hadi Eid, tuhakikishe kwamba at least kama miezi 3 ama miezi 4 wana kitu cha kufurahikia, wana kitu cha kuangalia kwamba mimi mwezi ujao najua nenda, ikifika tarehe fulani nenda mahali kusherehekea.
Naam, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, ana wakafil yatim fil jannati hakadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi na yule ambaye kwamba atamwangalia au atamlinda yatima katika janna, tutakuwa ameashiria katika vidole viwili. Kwa hivyo kama wale wahisani na jamii itakuwa karibu na kutembelea hawa watoto, hatuwezi ngoja mpaka iandaliwe ile siku maalum ya Idi ama nini. Ingekuwa baada ya miezi kadhaa, watu alhamdulillah wanajitolea, kwa sababu ni thawabu tupu. Watu wanajitolelea, watu wanakaa, wanapanga, kisha wanaita hawa watoto. Wangekuwa na furaha zaidi ya zaidi kuliko vile wana furaha ya leo.
Shukran sana. Kama alivyosema ni furaha na furaha na furaha zaidi. Assalamu alaikum.
Huyu ataongea in English, in Swahili, there's no.
Mimi nimeenjoy, mimi nimefurahi kuona nyote mwaruka, mwapanda ngazi ya bouncing castle, mwapanda farasi. Sasa nataka kujua wewe mwanzo. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam,
Mariam, kutoka wapi?
White House Islamic Center, 15.
Uko na miaka mingapi? Hebu niambia kuhusu hii ni Eid Fun Day kwako ni nini?
Kwa kweli ni siku ya furaha, tumefurahia. Twashukuru watu wa Adminis Group. Nimepanda ngamia, nimerukaruka.
Na bado utaendelea kuendelea na vitu. Shukran sana. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waitwa nani?
Umi.
Umbi, una miaka mingapi Umbi?
9.
9. Hebu niambie kuhusu hii Eid Fun Day kwa kwako ni nini?
Nimefurahi. Nikarukaruka.
Ukarukaruka. Na umepanda bembea? Haya, shukrani. Utamsalimia nani?
Ustadh Kasim.
Shukran sana. Namuona huyu mtoto ni mdogo. Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Waitwa nani?
Sumaiya.
Sumia, mashallah umpendeza leo na nguo yako ya blue. Utanipa na mimi nguo yako? Haya, shukran. Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Waitwa nani?
Fardosa,
Fardosa, mashallah. Nguo yako ni nzuri mashallah na umependeza. Uko na miaka mingapi Fardosa?
miaka 13.
Hebu niambie kuhusu Eid Fun Day kwako ni nini?
Nimefurahi sana.
Furahi sana. Umefanya nini mpaka sasa hivi?
Ni kucheza, kupanda ngamia.
Umepanda ngamia. Haya, nani mwingine? Nani mwingine tu? Huyo. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Usione haya, usione haya. Mimi si mimi ndugu yako mkubwa, sio? Haya, sawa. Waitwa nani?
Rehan Ibrahim.
Rehan Ibrahim, watoka wapi?
Kingston.
Kingston. Hebu niambie una miaka mingapi?
11.
11. Hebu niambie kuhusu Eid Fun Day ni nini kwako?
Nimefurahia, ni mzuri sana.
Umependa? Umependa sana. Nani mwingine wa mwisho? Haya, haya. Haya, sawa. Sasa mimi nitauliza nyote kwa pamoja. Nyote mwatoka wapi? Kama wewe watoka wapi?
Nairobi.
Nairobi. Waitwa nani?
Hafsa.
Hafsa. Na wewe?
Nimetoka Kingston.
Waitwa nani?
Zafira.
Safira. Na wewe?
Nimetoka Kingston.
Na wewe?
Kingston.
Sawa, shukran sana. Hawa ni baadhi ya watoto tu kutoka nyumba tofauti za mayatima. Furaha na nyuso zao zimeonekana ni ya kuweza kuvunja moyo na kufurahisha moyo. Ni kwamba ni jukumu letu kama viongozi, kama jamii kuweza kuhakikisha kwamba watoto hawa wamefurahi sana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
How are you?
Fine.
What is your name?
Hussein Omar Hussein Ahmed.
Unatoka wapi?
Park Road Mosque.
Mashallah, wewe ni mtoto na umeweza kuja hapa kuweza kusaidia watoto wenzako. Unahisi vipi?
Vizuri.
Kwa nini?
Kwa sababu wao ni kama ndugu zangu.
Namwona Abu Najma hapa. Abu Najma ni kiongozi na ni ustadh ambaye sana anahusishwa na viongozi. Abu Najma, salamu alaikum.
Wa salam.
Vipi hali? Mina laidin, naona hatujakutana kitambo.
Alhamdulillah, we are okay. Min alfaizin. Alhamdulillah.
Kama kiongozi na watoto wote wanakuona kama ni baba yao. Ndio naona mpaka watoto wanafurahi kukuona. Tuambie kuhusiana na Eid Fun Day.
Eid Fun Day ni siku ya furaha na alhamdulillah this is more special, yani ni special zaidi manake ni furaha kwa watoto ambaye ni orphans ambao wamesahaulika, ambaye hawana wazazi, na hiyo ndio inaifanya ikuwe special because ni watoto ambaye tunafurahi nao, tunapata baraka ya kusherehekea Eid na mayatima. Kwa hivyo Eid Fun Day ni the best day in the world ambapo tunapata thawabu nyingi kwa kukaa na mayatima na kufurahi pamoja na wao.
Hebu niambie kuhusiana na hii, inahusisha nini? Watoto wanakuja hapa kufanya nini? Mimi nimeona kwa macho yangu, lakini utueleze zaidi.
Ndio watoto wanakuja hapa, kwanza wanakutana na watoto wengine kutoka orphanage ama nyumba zingine, wanapata kujuana, wanajijua kwamba kwanza wao hawako peke yao. Unajua ile wanasema arrajul qalilu binafsi kathiru bi ikhwanihi, yani mtu wewe unakuwa ukiwa mmoja uko mchache ama uko, lakini ukiwa na ndugu zako unahisi uko na ile nguvu. Ya pili, wanaweza kucheza na kufurahi, na katika saikolojia ya Qur'ani kwamba yarta wa yal'ab, Suratul Yusuf, watoto wakiwa katika hii rika wanafaa wacheze na wafurahi na wastarehe na waweze kuwa na furaha. Kwa hivyo hiyo ndio malengo ya kuwaleta hawa watoto pamoja.
Labda wito wako kwa viongozi na jamii kwa ujumla, tuweze kuhakikisha kwamba vitu kama hivi vinaweza kufadhiliwa na kufanywa mara kwa mara, si kwamba Eid peke yake.
Naam, wallahi kitu ambaye inatakikana ni planning. Ni planning na kufuata Quran, because hata katika Qur'ani Allah anasema ya kwamba fa amma yatima fala taqhar, kama yatima usimfukuze. Kalla bal la tukrimuna alyatim, nyinyi hamuwakirimu mayatima. Na sasa ukiangalia kwamba kama viongozi hata hawa wengi katika politicians huwezi sikia wana plan yao kuhusiana na orphans na mayatima. Utasikia plan yao kutengeneza barabara, sijui kuweka buildings na nini, lakini hakuna mtu anazungumzia mayatima na hakuna mtu anazungumzia watu ambaye less unfortunate in societies. Kwa hivyo kama wale viongozi na watu ambaye wanajali humanity, wanatakikana ya kwamba wao waweke mayatima ambaye hawana mtu yote katika barnamij na katika program zao. Na ndio unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah akajalia kwamba mtume awe yatima, na Allah akamkumbusha akamwambia, awalam yajidika yatiman faawa, tulikukuta wewe ni yatima. Kwa hivyo the fact ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima na alikuwa ni kiongozi, hakuweza kuwasahau watoto ambao ni mayatima. Naam.
Shukran sana, shukran sana Abu Najma. Kama tunavyoona tuko katika upande wa wanawake wa Eid Fun Day wa Sarali Fun Day imeweza kuorganiziwa na Admins Group. Tuko na ndugu yangu Faisal Kasim, ni mmoja wa mwanahabari katika.
Sam Jamal.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Furaha naiona Mnalfaizin, furaha naiona, si kama vile tukikuona ofisini uko na furaha.
Min al-aidin.
Tuambie kuhusiana na Eid Fun Day, na wewe natumai wewe ni mmoja wa ambao umeweza kutayarisha Eid Fun Day.
Kweli kabisa, Eid Fun Day ikiwa ni katika mwaka wake wa 4 na mwaka huu ikiwa ni mara ya pili tutafanya Eid Fun Day. Ni kama mlivyo najua niko sure tayari mshaelezewa na watu tofauti tofauti hapo awali, ni kwamba ni event ambayo kwamba imeandaliwa hususan kwa mayatima. Maana ukiangalia inapofika wakati wa muda wa Eid, hata wewe Ibtisam tulikuwa ndani ya studio ukituelezea kuhusu historia na jinsi mlivyokuwa msherehekea Eid, ilikuwa inafika baada ya siku au siku mbili mwapelekwa nje, mmeenda kujivinjari na wenzenu, sio?
Naam.
Basi kila mmoja vile vile katika majumba yetu, kila mmoja yuko hivyo. Je, hao walioko kwenye majumba ya mayatima nani anawashughulikia? Hawana wazazi, hawana baba, hawana mama, eh?
Ni swali hilo.
Kweli kabisa. Ndio maana tuliofikiria na ndio tukaona ni vyema tuweze kufanya sherehe kama hii ya kuweza kuwaita hawa watoto na vile vile kujivinjari. Kuwepo au kutokuwepo kwa wazazi wao haimaanishi kwamba hawafai kufurahia, ama vipi? Vile vile ni Waislamu na Eid ni yauma yafrahu almu'minin kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na labda inachukua muda gani kuweza kupanga? Natumai kwamba ni watoto zaidi ya 600 na nyumba za mayatima tofauti. Mmetoa mayatima kutoka kaunti ya Nairobi peke yake, na imechukua muda gani kuweza kutayarisha?
Kwa lugha ya Kimombo wanasema Nairobi County and its environs. Yani sijui utanisaidia kwa kusema na mazingira. Nairobi na mazingira. Kwa ujumla tuko na majumba ambayo kwamba wako na mayatima ndani jumla ya 10. Alafu kisha kuna sehemu ambayo kwamba kunao mayatima lakini wako na labda ami zao au labda wako na shangazi zao, na sehemu hizo ni 3. Kwa hivyo kwa ujumla tuko na mayatima kutoka sehemu 13 hapa Nairobi na mazingira, na ni kama ulivyotangulia kusema hapo awali ni watoto zaidi ya 600. Kwa kweli inachukua muda mrefu, maana inataka fedha kama unavyoona, viwanja zataka kukombolewa, michezo tofauti tofauti zataka kukombolewa, hema, watu wanafaa kutafutwa, na vile vile hawa watoto kabla ya kuja hapa, kama unavyoona baadhi yao walivyong'aria katika nguo zao za Eid, huwa tunawanunulia nguo za Eid. Wananunuliwa nguo za Eid, wananunuliwa kama ni suruali na shati na viatu, vile vile wanakuja kucheza. Wasichana nao wananunuliwa marinda na wanakuja wanajienjoy hapa.
Na labda ufadhili, mnapataje ufadhili ama ni njia gani mnaweza kufanya kuweza kupata pesa za kuweza kufanikisha sherehe hii?
Tunategemea wafadhili. Kwa hivyo ni pale wafadhili wanapotokea na kujitolea ndio tunapata pesa za kuweza kufanya sherehe kama hizi kufana. Hapo awali tulikuwa tunaweka gharama ya shilingi 2500 kwa mtoto mmoja. Kwa hivyo alafu tunasambaza kwa wafadhili watu tofauti tofauti, na zile pesa zinapoingia basi ndio zinaweza kufanikisha sherehe kama hizi. Na kuna watu wengi wengi wanajitolea. Kuna kampuni ya ice cream wanaleta, kuna kampuni ya snacks, sijui nisemaje kwa Kiswahili snacks, vitafunio. Vitafunio wanakuja wanaleta. Kwa hivyo hivyo toa yako haba na haba hujaza kibaba kama wanavyosema, sio? Bas, kwa hivyo kila mmoja anaweza kanatoa katika kulingana na uwezo wake, na ndo inatuwezesha kufanikisha sherehe kama hii, na watoto wanakuja na wanajifurahia wenyewe kama ulivyoona.
Labda mna mpango ya kwenda katika kanda kama kanda ya pwani, ya kaskazini mashariki?
Wallahi kwa kweli ni jambo ambalo kwamba tumelifikiria na tumeanza mazungumzo na watu katika sehemu hizo, maana unajua sisi wote ambao kwamba wanashughulika katika kufanikisha sherehe kama hii ni watu ambao kwamba wana kazi zao tofauti. Kwa hivyo kila siku watu wana kazi zao, unarauka, una biashara yako ama una kazi yako unafaa kwenda. Ndio ikatupelekea mpaka ili kufanikisha na kufanya mambo na matayarisho yawe sahali, tuna mwenzetu mmoja ambaye kwamba tumemwandika kazi hapa na anasaidia katika kufuatilia mambo kama haya. Kwa hivyo hili linaonyesha bayana kwamba nafasi na wakati kidogo ni imekuwa nadra. Ndio maana mpaka ikatupelekea na sisi kuweka mtu ambaye kwamba atakuwa anashughulikia masuala haya 100 kwa 100, 100%. Sasa sisi kwenda mpaka katika kaunti zingine na mikanda mingine inakuwa ni changamoto kidogo, lakini tumeanza mazungumzo na wadau katika sehemu hizo, mfano Pwani Kuna baadhi ya watu tushazungumza na wao na tukawaelezea fikra hii jinsi tulivyoanza mpaka tulipofika sasa hivi, na ni positive feedback, positive response tulipokea kutoka kwao. Ni jambo ambalo kwamba tayari wanalifikiria na tuna matumaini ya kwamba hivi karibuni nao vile vile watajiunga nasi na watakuwa wanafanya sherehe hizi kwa mayatima katika kaunti zao.
Shukran sana, umeweza kubembea.
Bado sijabembea.
Haya, mtazamaji, kama ulivyoona ni Faisal Kasim kutoka Horizon TV, lakini hapa si Faisal Kasim wa Horizon TV, ni Faisal Kasim wa Admins Group. Tuko nayo kikundi cha watoto, baadhi yao naona wameweza kusema snacks kama Faisal alivyosema snacks, kuna baadhi ya hizo vitafunio. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Najash.
Najash kutoka wapi?
White House.
White House. Una miaka mingapi?
16.
Hebu niambie, umeweza kubeba keki. Eid Fun Day ni nini kwako?
Ni kitu muhimu tu sana
Kwa nini?
sababu inafurahisha watu wengi.
Imeweza kukufurahisha wewe? Ni kivipi?
Nimeweza kuenjoy hii Idi na sitaweza kuisahau.
Na umeweza kufanya nini? Umebembea ama umeweza kucheza boli?
Nimeweza kucheza boli.
Unapenda mpira? Namba ngapi?
Namba 7.
Namba 7, au kama vile Ronaldo. Timu yako ni gani?
Timu yangu ni Chelsea.
Na ya hapo nchini Gor?
Hapa Gor Mahia.
Gor Mahia. Hayo tutakupeleka kwa Sanchari. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waitwa nani?
Ismail.
Ismail, umeweza kupendeza na nguo yako mashallah. Uko na miaka mingapi?
12.
12. Umetoka wapi?
White House.
White House. Niambie Eid Fun Day kwako ni nini?
Kuona tu watu wakikuja na kufurahia pamoja.
Na wewe umeweza kufurahia?
Naam.
Umeweza kufanya nini?
Kucheza mpira. Kucheza katika balloon.
Na wewe?
Mimi nimefurahia kwa kuona watu wageni, kuwa marafiki nao, kucheza nao pamoja.
Na wewe wacheza boli?
Ndio.
Timu yako ni gani?
Timu yangu Manchester.
Manchester. Sasa nataka museme sanchari ya michezo. Nyoteni kwa pamoja. Kwa nguvu, nataka sauti.
Sanchari ya michezo.
Haya, minal aidin. Shukran sana. Hawa ni wanapenda kucheza boli, ni sanchari ya michezo. Na mtazamaji, kama ulivyoona ni upande mmoja tu wa watoto hawa ndio kwa maoni yangu wameweza kufurahikia. Mojawapo ya mambo wameweza kufurahikia si kwamba bembea, wameweza kupata wakati waweza kutangamana na watu tofauti na wameweza kufurahikia. Jambo la mtoto kuweza kufurahikia, jambo la maana. Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba watoto hawa tumeweza kuwatenga kama jamii, na juhudi za kikundi hiki imeweza kuleta bidii na furaha. Kama unavyoona kwa upande wangu wa kushoto nikimalizia, ni watoto wameweza kukaa pamoja na kuweza kula. Tabasamu katika uso zao ni jambo ambalo huwezi kupata na pesa, ni jambo ambalo wameweza kukusanyana na vikundi, ni jambo ambalo mimi mwenyewe nimeweza kufurahikia. Swali langu ni kama Ibtisam Jamal, nimeweza kufanya nini kuhakikisha watoto kama hawa wameweza kufurahikia na tumeweza kutangamana pamoja, au sivyo? Sasa mtazamaji, kwangu mimi naitwa Ibtisam Jamal, nafunga ukurasa huu wa kipindi Ripoti Horizon. Imekuwa ni kuhusiana na Eid Fun Day. Jukumu letu kama viongozi, kama jamii ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wameweza kusaidiwa, si Eid peke yake, bali kila siku tumeweza kuleta furaha kwa nyoyo zao. Kama Mtume alivyosema, mwenye kusaidia mayatima yeye na wao wako hivi peponi. Hii ni Ripoti Horizon.